Hello, hello, my kings and my queens. Saseni, mko poa? First of all, nataka kuwashukuru sana. Na msionange kama tunasemanga ikiwa kawaida. In fact, you really touch my heart. Kwa sababu kama sio nyinyi, I think singekuwa na hizi ma mood za kurudi kwa kamera mara kwa mara, lakini huwa mnanipatia nguvu. Nikipatana na nyinyi, mnaniambia "Hey, Suzie ulipotelea wapi?" Nikiweka video naona at least mna view, mna subscribe, mna share, mpaka imagine watu wana subscribe kama hauweki kitu. Mtu anaona hata video ya kitambo tu na ana subscribe. So mi nataka kuwashukuru sana, huwa sichukulii hili jambo likiwa la kawaida. Another thing nataka kuwaambia, I'm very sorry. Hii kitu nimeifanya at least to apologize, kwa sababu kuna drama mbili tatu hivi zimetokea, hata nyinyi mmeona. Hiyo ingine tu tulikuwa nayo tu hapa, lakini nikakaa tu nikasikia nilikuwa na hasira sana na nimeongea na hasira sana na spend hivyo. So nimekaa tu nikafikiria niwaambie tu poleni sana, alafu pia niwaombe tu msaada. Nataka mnisaidie kwa sababu in fact mi sitaki hizi madrama. Ninajaribu kufikiria hii kitu. Hiyo siku King'ori aliingia kwa kamera, nilijaribu kufikiria, nilijaribu kulala, nilala nikiumwa na kichwa nikishindwa. What can I do this man? Siwezi hama Kenya kwa sababu yake. Surely, surely. Hata kama ni mapenzi, kwani hii ni normal? Aki surely guys, hebu tu mnisaidie kwa sababu sielewi. Hii ni normal? Unaambia mtu mpaka mbele ya kamera, kila mtu anajua huyu mtu humpendi. Na tukasikizana hivyo kwa sababu hata nyinyi mnakumbuka nikimwambia kazi tutafanya pamoja. Lakini kama ni mambo ya mapenzi, hiyo haiweke kando. Na hiyo ninasema kiukweli, wacha ile mtu usema ati hivyo ninaulizwa na rafiki yake ati kama sina kitu nina feel. Haki ya Mungu hata huwa sioni tukifanya hata kazi na King'ori, mi sionangi kama ni mtu tulikuwa tunaambiana ama ananiambia ati nakupenda. Na hiyo ni ndani yangu, hiyo ni kitu iko ndani yangu. Sasa hii kitu imenishangaza tena. Ameingilia mpaka anaingilia mpaka kwa nikiwa tu kwa kamera, imagine. Alafu sasa ninapata rafiki yake naye kumuuliza, naye rafiki yake ndio huyu, naye ako na mambo zake. Like seriously, hebu nisaidieni, labda kuna wataalamu hapo maybe wa mapenzi, watu washapitia maybe hali kama hii, maybe huyu jamaa tunaweza msaidia, kwa sababu labda ni mimi ninambeba venye haifai, labda roho yake iligonjeka, kwa sababu ninasikianga pia kuna ile inaitangwa addiction ya kitu, kama venye mtu anakunywanga pombe mpaka anakuwa addicted. Pia unaweza kuwa maybe umezoea hii chai tulizoea majani. Nasikianga mtu akisema nikikosa kukunywa ninasikianga kichwa inaniuma. Mi nataka kuuliza, kunaweza kuwa kuna kitu kama hiyo kwa mapenzi? Hiyo inaleta addiction mpaka mtu anafeel like hawezi kwa. No, ni masiku mingi sana zimepita. In fact, more than a year kutoka tuache hizo drama mingi mingi na King'ori. It's more than a year. Lakini kwa nini huyu mtu bado hajakubali? Hebu mnisaidie, mnielezee. Labda ni mimi ninaichukulia kwa njia ambayo haifai, ama ni mimi ninachukua hatua ambayo haifai. Maybe kuna kitu ingine naweza fanya, lakini msini advise mambo ya kumpenda kwa sababu hiyo siwezi. Maybe kuna venye tunaweza msaidia, kwa sababu sasa ninashindwa, huyu anataka therapy, huyu anataka usaidizi, huyu anataka nini. In fact hiyo kitu imenikula kichwa. Mi naomba msaada wenyu kwa sababu nina feel ai, hii kitu ni mpaka inaniogopesha sasa, ninashindwa. Ah, majamaa, ama kuna kitu ingine wamenipangia. Unajua kuna mambo nyingi sana zime happen siku hizi. Sitaki kuingia into deep, but please guys, nisaidieni kwa sababu ninataka ufahamu zaidi. Ama kama kuna mtu wako pale maybe anaweza saidia huyu jamaa, maybe anaweza mfanyia therapy, ajielewe, ajipende. Ni kwa sababu mi naona ni kama hata ajipendi. Guys, please, please help me. I need your help. Sincerely, I need your help. Tafadhali. Muendelee tu hapo kusubscribe, kushare. Si kuwa na mambo mingi, ni hiyo tu. Na muendelee kuview and God will bless you. Ninawapenda sana kwa roho yangu, but nisaidieni kwa comment section. Please. Please.